Efata maana nini?
Nipata funguka?
Umewahi kusali Efata?
Hapana, sijawahi.
Naona kwake neno Efata.
Niliwahi kwenda kwenye mafungo ya Efata.
Mama
Niliwahi kwenda kwenye mafungo ya Efata.
Kwenye mafungo ya Efata. Naona chapa ya Efata. Where is your baby boy? Mwanao wa kiume yuko wapi?
Kigoma.
Pole. Pole. Ametulia sasa.
Najua hana matatizo.
Unajua
Kwa ninavyojua, naomba unieleze zaidi.
amekwambia kwamba ana kesi.
Hapana.
Oh, okay.
Ni daktari ndio Yeah.
I know he's a doctor. Na hajajua muda mrefu. I know. Na tatizo alilopata I know.
Alipata kesi.
Okay. Okay, na hiyo kesi haijaisha.
Imekwisha hiyo.
Listen to me, my dear. Hiyo kesi haijaisha.
Profesa.
Nikwambia alipata wapi kesi?
Ndiyo.
M U H I M B.
Muhimbili. Ndiyo. Alisimamishwa.
Alisimamishwa kazi.
Alikuwa ni makamu wa rais waliosimamishwa wakati ule, akasimamishwa miaka 2.
Akasimamishwa miaka 2.
Yeah.
Okay. Nikwambie kwa nini nikwambia kesi haijaisha.
Amina.
Aha. Okay. Sasa hivi madaktari wale wote ambao walikuwaga wamesimamishwa vyuo kwenye hii system ambayo mheshimiwa baba yetu kipenzi rais wa jamhuri wetu anaenda, utakuja kuniambia.
Naikunja kwa
Sema amen.
Nilisimama mwenyewe,
Amen.
nilisimama mwenyewe.
Napenda ujasiri wa huyu mama. Sio umeelewa? Na
Nilisimama mwenyewe mtumishi, nikavunja, nilifunga miaka yote miwili mpaka akarudi peke yake. Rais akafukuzwa, akarudi peke yake, akafukuzwa mpaka leo hajapata cheti.
akarudi peke yake. Akarudi peke yake. Rais akafukuzwa. Mtoto wake hajapata cheti.
Mtoto wangu alipata, yule ambaye alikuwa rais, yeye alikuwa makamu wa rais, lakini nilisimama kwa kufunga miaka 2, nikasema na itakuwa.
Ehe. Ehe. Aha. Okay, sasa angalia kwa kitu kimoja. Kwa nini Mungu anaongea jambo hili leo kwangu nimwambie huyu mama? That means kwa sababu alikuwa ndiye mama aliyeokoa kijana wake. Mungu anaona nini kinakuja kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Sasa taarifa kama hizi huwa zinakuwa taarifa njema kwa ajili ya maombi.
Amen.
Amen. Leo, kuanzia leo, mama yangu kazi yake ni moja, ni kufunga na kuomba, kumwambia Mungu, mwanangu kama nilikuambia mwanzo hatoki, Mungu najua safari hii hutoniacha.
Amen. Na itakuwa kwa jina la Yesu. Na itakuwa.
Unaona wenzako, imani ya huyu mama inamponya. Wewe ngoja yule apumzike kwa amani.
Profesa.
Si unataka apumzike kwa amani? Muombe na binti yako wa kike. Naona kuna mgogoro kwenye familia na yeye.
Amina.
Unafahamu?
Sifahamu.
Yuko wapi binti yako?
Yeye hajafika, lakini ni mnani wa hapa.
Ni memba huko ndani. Jamani. Lakini nilikwambia kuna familia anaenda.
Ameshaolewa.
Aha.
Ameshaolewa.
Okay. Ameolewa muda mrefu.
Mwaka jana mtumishi ni baba yake wa kiroho.
Ndio nakwambia kuna tatizo kwenye familia anapoenda.
Sijajua mimi.
Kama mama lazima nikwambie.
Na mimi naambia mimi niko jasiri nitasimama.
But I know, I know. And I will tell you, nitakwambia in a secret way.
Amina.
Sio kila kitu you can tell people.
Amina.
No.
Ubarikiwe mtumishi.
Nitakwambia the problem is this and this and this and this and this. Ombea mtoto wako.
Amen.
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 Aha. That's now I'm telling you. Ndio maana nimekuuliza chini nimetoa mic. There is a problem somewhere. Amen. Na hiyo problem ilianza kupiga mtoto wa kwanza tumboni kwa mwanao. Na ndio maana mimba yake ya kwanza hakuzaa. Now wait, I'll tell you. Mama, I know you are a powerful woman and you can stand for your daughter and sons. Huyu binti yako mshughuli, kuna maagano fulani lazima uvunje upande wa pili.
Amen. Na mimi honestly huwa naongea wazi. But one. Moja, mbili, tatu, nne. But one. Kuna watu wangapi?
Na watoto watatu.
One. I see a four. Lakini namuona mmoja pembeni. Nne ukitoa mmoja pembeni, wanabakia wangapi?
Watatu.
Mmoja yuko wapi?
Mume wangu alizaa nje, ninamtoa.
Watoto wanne, ukitoa mmoja pembeni, huku wanabakia watatu. Sasa huku pembeni kuna mmoja, ukijumlisha unakuwa ngapi? Lakini kuna mmoja. This is a prophet.